Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake. Ukisikia kitumbo huyu hapa manake mke mkubwa. Maana niliposikia kitumbo hao wawili nikaona wameshaanza kunong'onezana, huyo bi mkubwa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukusanyika katika msikiti wetu huu na hasa kwa ajili ya kuendelea na zile harakati zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila la kheri,
Amin ya rabbal alamin.
atusamehe sisi, mashehe zetu, maimamu wetu, wazazi wetu na Waislamu wote waliotangulia mbele ya haki.
Amin ya rabbal alamin.
Apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na juu ya ali zake na sahaba zake. Wakati nimefika ndio shekhe alikuwa anazungumza, lakini kwa sehemu fulani mazungumzo yale yakawa tuseme yamenihamasisha tu. Sitozungumzia upande wa sadaka, lakini niendelee pale pale alipokuwa yeye amesimamia kwa dakika hizo chache nilizopewa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun. Siku ya Kiyama likishapulizwa baragumu hakutokuwa na nasabu. Siku ya Kiyama watu wakishafufuliwa, fala ansaba bainahum, hakuna nasabu. Duniani mnaweza mkawa mnatambuana kupitia nasabu, mnaweza mkaweka utaratibu wa kusaidiana kupitia nasabu, na wakati mwingine hata kujifaharisha kwa nasabu uliotoka. Mimi nimetoka ukoo fulani bwana, unaujua ukoo fulani. Sasa Kiyama hakuna nasabu, hata kuulizana tu watu wewe ukoo gani, hakuna. Tafsiri yake ni kwamba hazitokuwa na msaada. Siku moja alikuja mtu mmoja kwa Nabii Musa alaihi salam, akafika akamwambia, ya Musa, ala tadri man ana, ewe Musa, unanifahamu mimi ni nani? Kabla Musa hajamjibu, fa akhadha yuaddidu al-abaa wal ajdad, akaanza kusema ana fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani ibn fulani, mimi naitwa fulani, mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani, kitukuu cha fulani. Wakati anaendelea kujinasibu kwa ukoo na ile majina ya babu zake, akashuka Jibril alayhi salam kwa Nabii Musa akamwambia, ya Musa, balligh hadha annahu qad dhakara tis'an min ajdadi fakulluhum fi nnari wa huwa ashiruhum. Jibril akamwambia Nabii Musa alayhi salam kwamba mfikishie taarifa huyu ambaye anajinasibu kwa ukoo, amekwisha taja majina 9 katika babu zake. Wote hao 9 aliyowataja ni motoni na yeye ni wakumi wao kuingia motoni. Fala ansaba bainahum. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum, tumekuumbeni kutokana na baba na mama mmoja. Fannasu min jihati takwini akfa'u abuhum Adam wal ummu Hawwa'u. Anasema watu wote wameumbwa kutokana na baba na mama mmoja, na kupitia hawa wawili akawafanya kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali. Lengo lake litaarafu, ili mpate kutambuana, lakini pia sio kutambuana tu, muweze pia kutambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Katika muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala, muujiza mkubwa sana katika miujiza ni pale ambapo ameweza kutofautisha lugha zenu na rangi zenu. Mwishoni mwa aya hii anayozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, manake juu imeanza wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayati lil alimin. Ndio aya imemaliza hivyo kwamba katika kuumbwa mbingu na ardhi na tofauti ya rangi na lugha, Ni dalili na ni muujiza lilalimina, kwa wajuzi. Dalili zingine atasema liqaumi yatafakkaruna, lakini kwenye swala la kuumbwa mbingu na ardhi, tofauti ya lugha na rangi, Allah subhanahu wa ta'ala amemalizia kwa kusema hiyo ni dalili lilalamina. Wanaweza kujua kwamba tofauti ya lugha, huyu Muha, huyu Msukuma, huyu Mwarabu, huyu Mnyamwezi, sio huyu Mchina, huyu Muhindi, sijui kama kuna yeyote.